Africans dhidi ya Augsburg tunawashuhudia. Augsburg inashiriki ligi kuu Jerumani.
Ndio.
Kwanza unafikiri kwa nini Young Africans bara la Afrika lote imechukuliwa Young Africans, sio Mamelodi wala sio Al Ahly wala sio Esperance de Tunis? Tuanzie hapa.
Kwanza ni mahusiano mazuri baina ya Yanga na Kaizer Chiefs. Hizi timu mbili zinakuwa zina ushirikiano wa karibu. Hata kama kuna fursa, kwa sababu ndio maana unaona zile trip za engineer, hizi trip ambazo zilikuwa ndio zinawalipa Young Africans, ambayo zina tija ndani yake, ndio kama hizi. Hizi ni fursa za Yanga kwenda kutangaza jina lake, kwenda kuuza jezi zake na kwenda kupata mashabiki wapya nje ya nchi. Sasa kutengeneza mahusiano mazuri ni tija katika klabu, sijui unanielewa? Na ndio maana hata ilipotokea pale kuna michuano Johannesburg kule, kwamba wao Kaizer Chiefs waliamini kwamba kama tutapata sehemu nyingine basi tumuongeze na Young Africans katika Toyota Cup, kwa sababu hawa ni collaboration yao ni nzuri. Pia ukiangalia Yanga anacheza na Augsburg. Augsburg tunazungumzia ni timu ya Ujerumani. Kutokana na mwaliko wa South Africa, yeye yuko South Africa, pengine opportunity kwamba Augsburg wamekuja pale kuweka kambi, kutokana na engineer ni mzuri kwenye maongezi na kutafuta zile engo nzuri za kuongeza thamani ya Yanga, ndio maana unakuta anafanya vitu kama hivyo. Akaenda akazungumza na ofisa na akaomba game, na pengine ndio hii unataka kuiona game ambayo itakuwa tough, itakuwa nzuri na itakuwa ya kuvutia sana, kwa sababu Augsburg tunawajua, tumewaona, na ukizungumza wachezaji wake wako very professional. Unarudi kwa Yanga, ni wana watu ambao wana mpira mzuri, wanavutia na wanatamanisha kuangalia kila wakati, kwa sababu wana Aucho, wana Chama, wana Aziz Ki, wana Ibrahim Abdullah, wana Mwamnyeto. Katika engo zote ambazo tunazungumzia, kwanza tunaweza tukaona hiki ni kipindi kizuri cha kutangaza hata wachezaji wetu wa Kitanzania, kwa sababu Augsburg maana yake bado dirisha za usajili Ulaya ziko wazi. Unaenda kucheza game kama maana yake ile inaenda kuangalia Ujerumani nzima. Nini kinatokea? Ndio hizi tija ambazo tunakuambia kwamba hizi ni faida ambazo zinaenda kuwafanya Yanga wazidi kutanua mbawa zao nje ya mipaka ya Tanzania. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu si ukabeza ukaona kwamba eti Augsburg iko nafasi ya 5, ya 7, ya 10, ya 12 Ujerumani. Tofautisha Ujerumani Ujerumani tu. Haiwezi kubadilisha. Mpira unaocheza Augsburg tofauti na mpira anaocheza mtu anaocheza hapa. Ila kutokana na quality, kutokana na quality ya wachezaji waliokuwa nao, kutokana na quality ya Yanga iliyokuwepo sasa hivi, mimi naamini tunaweza tukaona game nzuri zaidi.
Tukiachana hilo, pasipo kujali matokeo ya kufungwa au kufunga, pengine Young Africans kuna kitu chochote taongeza kuelekea msimu mpya?
Yeah. Na ndio maana nikazungumzia hii ni Augsburg. Jinsi ambavyo utakwenda ku approach game unapocheza na Augsburg, hautoweza kui approach unapocheza na Singida. Si unanielewa? Jinsi game unapoenda kui approach na Kaizer Chiefs huwezi kuicheza sawa sawa na Namungo. Si unanielewa? Ile game unavyo approach maana yake unasema kwamba mimi naenda katika michuano mikubwa ya klabu bingwa. Hii ndio game yangu tough. Acha nifanye ndo finali ya klabu bingwa. Ili nione mimi uwezo wangu hadi mwisho ni uko wapi. Napocheza na Kaizer Chiefs, pengine naweza nikakutana naye katika klabu bingwa. Nitatoa mimi game tough kiasi gani hata yeye akikaa aseme yes, nilicheza na Yanga, yeye kwamba uzuri wake uko sehemu gani. Tunaelewa Yanga kwamba magoli yanagawanyika katika pande zote. Katikati ya kiwanja, pembezoni ya uwanja, kwenye box la katikati. Magoli yote yanaweza kupatikana. Kwamba tunataka tuone improvement mpya ya Yanga katika maingizo mapya walioyatia sasa hivi. Nini kitaenda kubadilika? Kwa sababu Young Africa tumeiona jinsi inavyocheza. Tumeiona imecheza na Mamelodi, imetoa mechi tough sana. Natamani na natumai leo pia nitaona game tough kama hii ambayo niliyosema leo kwa Mamelodi Sundowns, na ndio leo nitaiona tena.
Unafikiri Young Africans kuna baadhi ya maingizo ambayo wameyafanya wachezaji wapya upande wa mbavu ya kushoto, lakini pia na Clatous Chota Chama ambaye ameenda kuongezeka, Prince Mpumelelo Dube na wengine ambao bado hawajawekwa wazi kama watatumika kunako mchezo wa leo. Pengine unahisi utapunguza chochote kuelekea wiki ya mwananchi, kwa sababu pengine ya wachezaji watakuwa wameshaonekana?
Kiufupi kwamba Yanga walipoishia ndo wanapoendelea.
Pale walipoishia ndio wanaendelea. Hawajaishia vibaya Young Africans. Hao manake tunawazungumzia wanaingiziwa kwamba wale waliokuwepo wanatosheleza, ila tumeenda kuongeza nguvu ya ziada kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Yanga haitobadilika, itakuwa vile vile, labda Gamondi kama atataka kuongeza plani nyingine, kwa sababu nina watu nimewaingiza, ninaweza nikabadilisha formation zaidi ya 2 3 kwa sababu hao watu niliowaingiza. Sio, unanielewa hapo? Nina uwezo wa kuongeza formation 3 au 2 kwa hawa mahitaji niliyoingiza sasa hivi. Kwamba nikihitaji mpira wa speed naweza nikampunguza fulani fulani na nikaanza naye. Nikihitaji kuimiliki game naweza nikaanza na nani na nani nikabaki naye. Nikihitaji nilinde sana nitaanza na nani na nitabaki na nani. Si unanielewa? Hapo ni kuangalia formation gani ambazo zinaweza kufiti kwa hawa wachezaji waliokuwepo ndani ya Yanga sasa hivi.
Kama Young Africans watapata matokeo mazuri pengine chanya, pengine tutegemee faida maradufu ya ushindi huu ambao utakuwa umepatikana dhidi ya Augsburg.
Kwanza akishinda sitoshangaa na akifungwa sitoshangaa. Akifungwa kwa sababu naamini yani alichokuwa anachokitaka pengine ndo kakipata kuliko akishinda. Ukifungwa ni maana yake unajua ni madhaifu yako yako wapi ili urekebishe, kwa sababu huko katika pre-season. Ukishinda maana yake utaongeza nguvu zaidi ya kuonesha kama tulishinda, lakini kwa nini tulishinda 1-0 au kwa nini tulishinda 2-0? Ndiyo tulishinda, udhaifu wetu ulikuwa upande gani? Katikati ya kiwanja, nyuma au mbele? Wapi sisi ni wazuri sana, wapi ni wadhaifu sana, au wapi tuko nomo? Ni kuangalia zile sehemu zote ambazo zinatakiwa ziendewe kwa sababu zina shida, ndizo ambazo Gamondi anahitaji yeye kudili nazo zaidi. Kwamba hiki ni kama kipimo pale alipoanzia katika pre-season yake. Hiki ndio kipimo cha kwanza ambacho anakutana nacho, kwamba pale alipoanza kujiandaa amekomea wapi, hapa alipofikia wachezaji wake watampush kiasi gani ili kuelekea katika ligi na kuelekea katika michuano ya klabu bingwa Afrika.
Mashabiki wa Young Africans, kama umesema kwamba ikishinda hutoshangaa. Kwa nini unasema hutoshangaa ili hali Augsburg na Young Africans ni timu zenye madaraja mawili tofauti?
Katika timu ambayo Afrika imekuwa na msimu bora kama ulioisha ni Young Africans.
Afrika nzima
Yani Afrika nzima, for me myself, ni Young Africans ambayo imecheza mpira mzuri, imeperform vizuri mpaka pale ilipofikia. Sitoshangaa kumfunga Augsburg kwa sababu bado wana hali ile ile ya ushindani na wanaenda kukutana na timu kubwa ambayo inaweza ikawapa ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo sitoshangaa.
kama watapata matokeo chanya, maanake kuifunga Augsburg, unahisi watakuwa wamejiwekea mtihani gani na imani kubwa zaidi kwa mashabiki kuelekea michuano iliyopo mbele yao ya CAF Champions League?
Hiyo ndio itakuwa kuashiria kwamba Yanga ni hatari. Basi vilabu vyote vijiandae kukabiliana na Young Africa ambayo imeandaa msimu wake huko vizuri kweli kweli. Ndio taswira itaujenga hivyo. Maana yake Mamelodi alichokutana nacho hatajipanga mara mbili ya Al Ahly, atajipanga mara mbili yako, kutokana kwamba maingizo yaliyoingia yamekuwa chachu ya Yanga kuwa moto zaidi ya pale iliyokuwepo. Ndio itafanya watu wengine kuwaogopesha, lakini ndio litakuwa jini ambalo linamtafuna mwenyewe Yanga Afrika,
Inamtafuna vipi?
kwa kuamini yeye ni mkubwa sana, alafu akibweteka atapoteza. Lakini akiushikilia hilo jini lake kubwa sana, basi kila mtu atamuogopa na ataendeleza kuendeleza na pale alipoishia.
Kwa sasa.